Na tukiendelea mbele kwamba suala la kuwahusisha maafisa wa usalama kuwatafuta wanaokosa kulipa mikopo ya masomo almaarufu HELB linazidi kuzua tumbo joto miongoni mwa Wakenya walionufaika na mikopo hiyo baada ya Waziri wa Elimu Amina Mohammed kusema kuwa polisi watashirikishwa kwenye zoezi la kuwasaka na kuwakamata zaidi ya watu 70,000 ambao wamekosa kutimiza wajibu wao wa kulipa mikopo ya HELB.
Na sasa tunajumuika na mwanahabari wetu Nicky Gitonga ambaye anatuzungumzisha kutoka maeneo ya Kwale ama Mombasa Polytechnic Bewa la Kwale. Je, Nicky, wanafunzi wanasemaje hapo kuambatana na swala zima la kuambiwa kwamba watatumiwa maafisa wa usalama kulipa deni la HELB?
Asante Mugambi. Wanafunzi wamepata kauli ya Waziri wa Elimu Amina Mohammed ya kwamba sasa watatumia maafisa wa polisi kuwakamata wale wanafunzi wote ambao pengine hawajalipa mikopo waliochukua kufadhili masomo yao katika hali ambayo sio nzuri sana, wakisema kwamba wengi wao wanapomaliza shule basi huwa wanakaa kama miaka 3 hivi ndio wapate ajira. So wanasema kwamba wanashangaa iwapo je watakamatwa na hawajapata kazi, ni watatoa pesa wapi? Na inaonekana kwamba wasema ni kama serikali inaonea mnyonge na hata ule tajiri wakimbembeleza. Na wacha nijiunge tu na baadhi ya wanafunzi tusikize tu kauli zao. Najiunga tu na rais wa wanafunzi hapa chuo kikuu cha Kwale, utueleze je, kauli ya Waziri Amina Mohammed unaichukuliaje?
Kwa majina naitwa Linus Owino. Tumesikitishwa sana na kauli ya CS Amina Mohammed. Wanasema kwamba watakuwa wanashika students, wanafunzi wa chuo kikuu ambao wamemaliza na wameshindwa kulipa pesa. Sisi wenyewe hatuna kazi. Serikali haiwezi kutuajiri na wanataka kutushika. Kwa hivyo tunawaambia waache kututisha. Sisi kama wanafunzi wa TUM na wanafunzi wote wa Kenya, students from Kenyan universities, we are against the statements of the CS Amina Mohammed. Tunataka watupe kazi kwanza ndo tulipe. Pesa wanasema pesa, Kenya iko na pesa. Waende China wachukue hiyo pesa na watuletee, walipe, alafu si wenyewe kama wanafunzi tukimaliza tuajiriwe kwanza. Ni hayo tu.
Lakini kawaida unajua ukichukua mkopo ni lazima ulipe.
Okay. Kwangu mimi naonelea kwamba mkopo ya HELB ni pesa yetu kama wananchi wa Kenya. HELB inatolewa kwa tax ya wananchi wa Kenya. Sasa mtu ukimpea pesa yako alafu tena nakuja kukushika ndio umlipe pesa yako, ina maana gani? Tunanyanyaswa na serikali ya Kenya.
Haya, wache, amaliza.
Okay, kwa kumalizia ningependelea kusema ya kwamba serikali ya Kenya wakuje waongee na wanafunzi waliomaliza shule kwanza kabla waende kuwashika. Wakishika mtu mmoja, sisi kama wanafunzi tunashika polisi wote na tuende tushike Amina Mohammed kabisa.
Haya. Haya, we hamtashika Amina. Watu, dada tueleze. Haya.
Kwa majina ni Yvonne. Mimi ni mwanafunzi katika mwaka wa 4, na swala hili kusema kweli, changamoto kubwa ambayo inatuzingira sisi vijana kwa saa hii ni ukosefu wa ajira, ambapo kama CS Amina atasema kwamba atawakamata wale wote ambao halipi mkopo huu, itakuwa changamoto kweli, sababu atanikamata mimi na bado sina hela za kumlipa, itakuwaje? Sasa suala kubwa hapa ni kuwa ajira tutafutiwe sisi vijana mwanzo, kisha tukishatafutiwa ajira tukaajiriwe, tutawalipa pesa zao.
Naomba nimalize kwa kifupi tu.
Kwa majina naitwa Tony. Nataka kusema kwamba baada ya kumaliza masomo yako ya chuo kikuu, serikali inafaa iongeze ile nafasi inaitwa grace period, ile ya kulipa deni, na inafaa kuwe miaka 10 ama baadaye ya kupata kazi ndio aanze kulipa hii loan.
Sawa, nimeambiwa nimalize, utanisamehe. Nimeambiwa nimalize, lakini haya wanasema wapewe grace period ya miaka 10, lakini ashangaa wale wengine nao watatoa wapi pesa kutoka kwa serikali angalau wafadhiliwe masomo yao. Basi inaonekana ni jambo ambalo litaendelea kuzua tumbo joto, tukifikiria kwamba basi wadau wa elimu mbalimbali watatoa mapendekezo tofauti ili kuona kwamba basi mfuko huo wa HELB unaweza kuendelea na pia wanafunzi waweze kupata ufadhili kutoka kwa serikali ili waweze kujiendeleza kimasomo.